Ripoti hii ni kutokea makao makuu ya nchi Dodoma, ambako vikao vya bunge vinaendelea ikiwa ni mkutano wa 7 na bunge la 12. Wabunge wanaendelea kujadili bajeti ya serikali ambayo imeomba kiasi cha shilingi trilioni 41.48 ili zitumike kwa ajili ya matumizi ya kawaida na maendeleo. Makadirio hayo yaliwasilishwa bungeni na Waziri wa Fedha na Mipango, Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, na huu ni miongoni mwa mchango uliotolewa bungeni jijini Dodoma.
Mheshimiwa Spika, naomba nimpongeze sana kwa dhati ya moyo wangu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa fedha nyingi ambazo zinatolewa kupitia Bodi ya Mikopo ya Tanzania, na tukiri tukiwa kama vijana sasa zogo la mikopo limepungua kwa asilimia fulani. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia Mheshimiwa Spika, tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kuamua kwa dhati kabisa kuamua kwamba sasa kuanzia kidato cha 5 na kidato cha 6 kuwa ni elimu bure. Tunamshukuru sana na tunampongeza sana. Mheshimiwa Spika, niendelee katika hoja yangu ya Wizara ya Elimu. Mheshimiwa Spika, sasa Wizara ya Elimu wanaenda kufanya mapitio na maboresho ya mtaala wetu, na ni jambo jema sana. Tumelizungumza sana na waheshimiwa wabunge wengi wamelizungumza sana kwamba elimu yetu ya Tanzania bado inahitaji maboresho, inahitaji kuongezewa mambo fulani ili kuweza kuendana na ari, lakini kuweza kuendana na mahitaji ya wananchi na vijana wa Tanzania. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi nataka nielezee au nichangie katika swala hili la vijana wetu wa vipawa maalumu ambao wanaitwa gifted or talented. Mheshimiwa Spika, bado kuna changamoto kwenye vijana hawa. Utaona mwanafunzi anasoma kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 7. Anafaulu, anapelekwa katika vipawa maalum. Akipelekwa katika vipawa maalum, Mheshimiwa Spika, tunategemea na tunatarajia sana anapoenda katika zile shule akutane na vitu vya tofauti. Kuwe kuna utofauti baina ya shule ambayo ametoka ama zile shule za kawaida na shule za vipawa maalum. Lakini cha kushangaza Mheshimiwa Spika, bado katika mtaala wetu, hasa katika curriculum yetu, haija identify moja kwa moja ni nini yule mwanafunzi wa vipawa maalumu anapimwa ili kuweza kutofautishwa sasa baina yake yeye na mwanafunzi wa kawaida. Mheshimiwa Spika, nataka nitoe mfano mmoja. Tumetembelea shule nyingi sana, lakini ukifika katika zile shule, moja ya changamoto unaambiwa kwamba hawa ni wanafunzi wa vipawa maalumu, lakini walimu wanaowasomesha wale wanafunzi wa vipawa maalumu, sijui nitumie lugha gani ambayo itakuwa ni nzuri zaidi, sijui nitumie lugha gani. Yaani mwalimu sio wa kipawa maalumu, lakini mwanafunzi anayesomeshwa yeye ni gifted. Je, hapa vipi tunaweza tukawaoanisha hawa baina ya mwalimu na mwanafunzi huyu? Naomba sana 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 Mheshimiwa Waziri, naiomba sana serikali wawaangalie walimu hawa wanaoenda kusomesha katika wanafunzi wetu hawa wa vipawa maalum, na wao wawe relevant. Wakiwa relevant manake wataenda kuwasaidia wale. Haiwezekani wewe haujapata first class, lakini mwanafunzi ambaye unaenda kumsomesha manake atakuwa amekutangulia kwa namna moja ama nyingine. Lakini Mheshimiwa Spika, jambo jingine ambalo linanifanya nijiulize maswali. Katika tunayo hii National Strategic for Inclusive Education 2021, 2022, 2025, 2026. Mheshimiwa Spika, Huu manake tunatarajia uwe ni miongoni mwa mwongozo wetu katika kuisaidia elimu yetu ya vijana wa Tanzania. Lakini cha kushangaza, naomba niinukuu Mheshimiwa Spika ukurasa peji namba 17. Inasema, learners currently there is also no clarity of standard to help harmonize teachers' perception of giftedness or talentness in their context. Ikiwa wao wenyewe, yani wizara au serikali, hatujaonesha kwamba tunaweza kuwasaidia na tukaweka mfumo maalumu kwa hawa wanafunzi, tunatarajia nini kwa hawa wanafunzi ambao ni gifted? Nilikuwa natarajia sana Mheshimiwa Waziri au serikali kupitia Wizara ya Elimu waje na kitu cha tofauti. Maana yake mtoto aliyefaulu katika shule hii akienda kule kuwe kuna curriculum maalumu ambayo yeye inaweza kumsaidia akawa wa tofauti. Haiwezekani Mheshimiwa Spika, umefaulu darasa la 7 unasoma katika shule ya Tabora Girls au Tabora Boys, lakini curriculum yako inaendelea kuwa ni ile ile. Haiwezekani. Lazima tuandalie curriculum yao. Mheshimiwa Spika, nataka nitoe mfano mdogo kwa wenzetu wa Kenya. Wenzetu wa Kenya wanayo curriculum yao na wameweza kuidentify vizuri tu, wamesema Special Needs Education Curriculum Mode, na waka-identify wakasema hasa gifted and talented. Manake wame-identify watu hawa wa vipawa maalumu lazima watakuwa wana specific issue na curriculum yao maalumu ili iweze kuwatofautisha wao na wale wenzao. Na wakaenda mbele wakaelezea vitu mbalimbali na curriculum yao. Mheshimiwa Spika, naomba sana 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 serikali yetu kupitia wizara hii ya elimu walichukua hili ili tuweze kuwaboresha vijana wetu. Lakini jambo jingine Mheshimiwa Spika, nilikuwa natarajia sana leo mwanafunzi kapasi darasa la 7 kipawa maalumu, kaenda form 1, kaenda form 3. Nilikuwa natarajia hata leo tukiuliza hapa mwanafunzi wa engineering ambaye ni first class tunampata katika eneo gani? Nikisema mwanafunzi wa kilimo ambaye ni first class mzuri ambaye anaweza kufanya practice vizuri tunampata katika eneo gani? Ushauri wangu ni nini hapa kwa serikali? Lazima serikali muweze kufanya mobilize, lakini pia kuendelea kuwafuatilia hawa wanafunzi wetu mwisho wao ni nini. Lakini pia muwe na database yao, mujue wanafunzi hawa wamefaulu katika swala la biashara, wameenda form 6, wanapomaliza form 6 tuwa mobilize, tuwasajihishe waende katika vyuo vikuu maalum, halafu baada yake hao tujue, tuwe tuna database. Tukihitaji mwanafunzi wa aina fulani tunampata katika eneo fulani. Hii itatusaidia hata kuporwa wale wanafunzi wetu wa vipawa maalumu, kwa sababu strategic zinaonesha kwamba mwanafunzi anapomaliza pale form 6 anajichagulia tu yeye mwenyewe kitu cha kusoma, anaamua tu kuenda katika chuo gani. Akisha kufika kule tayari serikali tunakuwa tumewapoteza, tunakuwa hatujui nani tutampata wapi, nani aende mahali gani. Hii Mheshimiwa Waziri, naomba sana kupitia wizara hii. Mheshimiwa Spika, naomba sasa nijielekeze katika swala hili la vyuo vya kati. Naomba nimpongeze sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutenga fedha nyingi mno kwa ajili ya kujenga vyuo hivi vya kati. Na nataka niseme tu Mheshimiwa Spika, vyuo hivi vya kati ni vyuo muhimu sana sana, kwa sababu ndivyo vyuo ambavyo vinawasaidia vijana kuweza kufanya kazi, kuweza kujiajiri wenyewe na hata kusaidia kupunguza hili wingi kubwa la vijana ambao wanaomba ajira. Mheshimiwa Spika, sisemi hivi nikiwa na maana kwamba vijana wa elimu ya juu waliomaliza form 6 wasipate mkopo, la hasha. Wao wapate mkopo, lakini na hawa Mheshimiwa Spika, tunaomba sana Wasaidiwe kupata mkopo kama wanavyopata vijana ambao wamemaliza elimu ya juu. Na niombe tu Mheshimiwa Waziri, ikiwezekana hii bodi ya mkopo sasa hivi hata ingebadilishwa jina ikaitwa bodi ya mkopo tu, isiwe inaitwa bodi ya mkopo ya elimu ya juu. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja.